Wale waliokuwa wakimuuliza Yesu siku ya mwisho itakuja lini na dalili zake ni zipi, waliokuwa wakiuliza maswali hayo, hasa Yesu leo ndio anakuja kutoa majibu. Majibu haya hayaonyeshi moja kwa moja wakati wake ni upi, kwa sababu anapotoa mfano kwamba kama ilivyokuwa siku za Nuhu na kipindi cha Lutu, watu maisha yalikuwa yanaendelea, kuoa na kuolewa na starehe nyingine, mpaka sasa hivi ndivyo maisha yalivyo, ndivyo maisha yalivyo. Na kama pia anasema ilivyokuwa kipindi cha Lutu, kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wakipewa masharti kabisa kwamba usigeuke nyuma, songa mbele. Kuna watu wengine walitia yale masharti, Lutu na watoto wake hawakugeuka nyuma, walisonga mbele. Mke wake Lutu akageuka, mke wake Lutu akageuka akawa chumvi. Mpaka leo ndivyo ilivyo. Unaweza kushangaa katika ndoa, mmoja amesimama imara, mwingine kigeugeu, mpaka bado unashangaa hivi ilikuwaje? Kuna makosa gani? Tumefanya kitu cha namna gani? Ndivyo ilivyo hadi sasa hivi. Sasa Yesu anasema kwamba yule ambaye kama uko juu, umepata nafasi ya kuwa juu, bakia hapo katika hiyo nafasi. Yaani umepata bahati ya kuweza kuwa na maisha mazuri ya kiroho, bakia hapo, usishuke chini. Sasa kuna tabia fulani hivi anasema kwamba ya kuifurahisha nafsi. Siku hizi kuna kamsemo kwa anasema mwagilia nini? Mwagilia moyo. Sasa hiyo mwagilia moyo hiyo ambayo inasema kwamba sasa hivi watu amesema wanataka kuiponya nafsi zao, nafsi zina majeraha ya kuumizwa, ya kupigwa, sio vijana wangu wanasema amepigwa kibuti, amefanya hivi na hivi na hivi, moyo una majeraha. Kwa hiyo mwagilia moyo. Tabia ya kumwagilia moyo, Yesu amesema kwamba wengi wataangamia. Tabia ya kumwagilia moyo itaangamiza wengi. Anasema kwamba yapokee majeraha hayo ya moyo wako kama shukrani kwa Mwenyezi Mungu, na isalimishe nafsi yako Mwenyezi Mungu. Amesema kwamba utakuwa salama. Anapokuja kumalizia amesema kwamba usiku watakuwa wamelala watu wangapi kwenye kitanda? Mmoja atatwaliwa, mwingine atafanya nini? Maana yake nini? Hasa wale mabingwa wa kulala, akifika pale analala ngrr, hakuna hata kutumia muda mchache kujikabidhi mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Mfano, kuna ile sala tunapoenda kulala, E Yesu, Maria na Yosefu, nijalie nife kifo chema. Hujasali sala hiyo, unakurupuka tu kulala. Amesema atakutaya. Sasa neno lake la mwisho anasema kwamba ulipo mzoga ndipo watakapokutanika tai. Nini maana mzoga? Anasema mzoga ni mnyama yule ambaye tayari ameshakufa, sio? Ni chakula. Au kwa mfano kama nyati na simba walikuwa wanamla, kuna mzoga pale, kwamba kila kitu kimekamilika. Amesema tai watakuja. Tai hata siku moja hawezi kuwinda, yeye anasubiri kila kitu kikamilike. Maana yake nini? Yesu atakapokuja, atakuja kila kitu kitakapokuwa kimekamilika, kimekaa vizuri, yeye atakuja, atashuka kama tai inavyoshuka. Maana yake nini? Endelea na maisha yako, uwe mwema, uwe mwema, watendee watu wengine mema, sali, jitoe, usije hata siku moja ukashuka katika nafasi uliyokuwa nayo. Na Mwenyezi Mungu atubariki, tubakie katika hali ambayo tuko nayo Kristo.